Danson Gakenga.
Naam, ni furaha kwa wasanii waliojiingiza katika sanaa ya uigizaji nchini Kenya baada ya kutunukiwa ama kuzawadiwa na waziri wa masuala ya vijana, sanaa na michezo nchini Kenya, Honorable Ababu Namwamba. Ababu Namwamba ameweza kuwatunuku wasanii hawa takribani shilingi milioni 3.7 za Kenya, sawa na shilingi milioni 65 za Tanzania. Kati ya wasanii ambao wamejiingiza katika sanaa ya uigizaji, takribani wasanii 32 wametunukiwa 100,000 kila mmoja wao, na kampuni tano ambazo zinajishughulisha na shughuli ya uigizaji pia zimetunukiwa takribani 100,000 kila kampuni. Waziri Ababu Namwamba aliongea na wanahabari baada ya mkutano huo na alikuwa na haya ya kusema.
Sekta yote ya sanaa, vile tumetangaza, sekta yote ya sanaa tunaishughulikia, na kabla mwezi huu kumalizika, mwezi huu wa Aprili, tutazindua rasmi, Rais Uhuru Kenyatta atazindua rasmi ule mpango wetu wa Talanta Hela ambao Rais William Ruto, yes, Rais William Ruto atazindua mpango huo wa Talanta Hela. Na madhumuni ya mpango huu ni kuhakikisha kwamba talanta zote tunazikuza na tunageuza hizi talanta ziwe ni pesa kwenye mfuko wa vijana ambao wako na talanta. Kwa hivyo uwe na talanta ya michezo ama mziki ama sinema ama sekta zote, niseme sekta yote ya talanta tuko na mipango kabambe, na mipango hiyo itadhihirika kupitia mpango huu wa Talanta Hela. So tunaishughulikia even dancers. Yes.
Nimeweza kuzungumza na wasanii ambao wametunukiwa na walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Fedari Oyage. Mimi ndio chairman wa Kenya Theatre Awards Secretariat.
Tuambie kuhusu event ya leo.
Event ya leo ni ya kuwapa washindi wa Kenya Theatre Awards pesa ambazo ministry through the CS Cabinet Secretary alikuwa amewaahidi kwamba atawapa kwa wana walikuwa washindi wa the second Kenya Theatre Awards. Tulifanya ceremony mwezi wa February na imekuwa muda, but amefikia kufikisha hiyo promise, na leo tumeweza kuja, tumejumuika hapa na wasanii wote washindi. CS mwenyewe alikuwa, chairman wa Parliamentary Committee wa Sports and Culture alikuwa, na tumefurahia kwamba wametunukiwa, na tunatumai kwamba inaweza kuwa ni motisha ya wasanii wengine waendelee kujitokeza kwa bidii, wafanye performances ambazo ziko na kwa makini na quality ambayo inahitajika, ndio tuone washindi wengi wengine pia wapya wanaingia industry kwa hizo miaka zijazo.
Okay.
Yes.
Kenya Theatre Awards imeweza kuboresha aje kazi ya usanii nchini Kenya?
Tukianza Kenya Theatre Awards to launch 2021, tulikuwa na performances kidogo sana, but immediately tulifanya our first edition. The next year tukaona imechangamka kwa zaidi, hatujawaona tena Kenya. Watu wote walikuwa wamehamia film, wasanii wote wa theatre walikuwa wamehamia film, wote wakarudi mwaka uliopita, na pia this year tunaona performances wame line up ni mingi. Productions, producers wale ambao walikuwa wameweka theatre kando kidogo, sasa hivi naona wamerudi na wote wanasema ni ile kazi wanaona theatre imeanza kubadilika through Kenya Theatre Awards na pia the Kenya International Theatre Festival ambazo ziko under the same body, huwa imefanya theatre ikuwe vibrant tena, na wanafurahia kujihusisha na mambo ya theatre kwa sababu ya hiyo.
Okay. So, do you think the amount yenye mumetozwa nyinyi, is it commensurate to the work you do, ama lazima iongezwe?
Amount, sidhani amount inaweza tosha yeyote, maana ile kazi wasanii wanafanya kwa stage, sidhani unaweza evaluate ama uipe value na uipe figure, but tunafurahia kwa sababu it's a good first step. Kwa hivyo hatuwezi sema amount ni mingi ama kidogo, but tunataka kuona kama tumeanzia hata 100,000, mwaka ujao ama mwaka zingine zijao tutakuwa wapi, na especially maana kuna pia plan zingine za kutuza wasanii kwa hii industry ya theater. Kumekuwa na a few award schemes. Kutoka kitambo tulikuwa na Mbalamwezi, yani ya kitambo kabisa. Kukakuja mpaka of recent kumekuwa na Sanaa Theatre Awards. But until tumeanzisha Kenya Theatre Awards, imekuwa ngumu kuthibitisha washindi wa hizo awards zingine, maana Kenya Theatre Awards inafanywa a bit differently. The structure, hiyo process ya mwaka mzima, jury wanaenda wana watch hizi performances, hiyo ni kitu haijafanyika before, na ndio maana unaona hata wasanii wamekubali haraka, kwa maana hii tu ni just the second Kenya Theatre Awards, na hizo zingine zimekuwa miaka mingi na hawajaweza kufikia mali washindi wao wanatunzwa kwa namna hivi, kwa sababu wameweza kufollow na wakaona hii inaweza thibitisha kweli ni true merit na si awards tu for the sake of awards. So yes, tumekuwa na awards before, lakini hakuna yenye imefanywa na utaratibu kama Kenya Theatre Awards.
Kwa majina naitwa Claire Wahome. Mimi ndio nilikuwa mshindi wa mwigizaji bora kama mwanamke kwa nafasi ya juu, yani lead role kwa wale wenye wanaelewa Kiingereza. Nilishinda kwa sababu nilikuwa miongoni mwa watu wengi wenye walikuwa wanafanya hii mchezo na niliweza kuwa bora kwa hiyo mchezo wa kuigiza. Ilikuja kama mshtuko kwa sababu sikuwa naamini naweza, lakini kwa upendo wa Mungu niliweza kushinda. Nadhani KTA, hiyo ni Kenya Theatre Awards, wanafanya kazi poa sana kwa sababu watu wengi wanatumia talanta yao kwa njia yenye haifai, lakini tunapoitumia kwa Kenya Cultural Center for example, unaweza kupata watu wengi wanaaminia kenye unafanya, na pia wanakuja na wanakupatia ile heko na wanakupatia ile mwongozo unaofaa, kwa sababu kila mtu anataka mtoto wao awe kama nyinyi ama wafuatilie talanta yao ili waweze kupata hiyo recognition ambayo tumepata leo. So kwa hivyo tunashukuru waziri na pia tunashukuru serikali yetu kwa kuweza kutukumbuka, na pia inatufanya tujikakamue ndio hata miaka inayokuja na hata hizi miezi zinazokaribia tuweze kufanya kazi poa zaidi, kazi mufti, na hata kila kitu ambayo tunaweka kwenye stage ni kitu ambayo itapendeza na itakuwa, hatutakuwa tunakupatia hisia tofauti, lakini pia tunakuelimisha. Kwa hivyo nashukuru sana na tunaomba kila mtu aweze kuja kwenye theater aweze kuelewa jinsi tunavyofanya, na pia tunafurahia tunavyofanya, na pia tunajibamba kwa wenye wanaelewa. Tunajibamba na tunataka kila mtu aweze kuja kutuona na pia kutusupport. Hiyo pesa kidogo inasaidia kwa sababu inasaidia familia mingi sana, na pia inasaidia watu wengi kuweza kujikimu kimaisha. Kwa hivyo tunasema asanti na tunashukuru sana na Mungu awabariki. Yes.
Kutuzwa kwako ina umuhimu gani katika kazi yako ya sanaa?
Ina umuhimu sana kwa sababu mbeleni hatukuwa tunapata huo, hatukuwa tunaonekana ama hatukuwa tunajulikana, lakini inamaanisha kazi ambayo tunaifanya inapatiwa umuhimu, na hiyo sasa inatufanya tukue na haja ya kutengeneza michezo aina mbalimbali, na pia ambayo ina quality ya juu, naweza sema ni ya hali ya juu, na pia inafanya tusichoke. Unajua ukifanya kazi ambayo huoni mapato unaweza achilia, Lakini hii tunaona haya, tunaanza kuonekana, tunaanza kupata hiyo recognition, basi tutaendelea kufanya kazi yetu na kwa njia bora zaidi.
You've mentioned kuna watu ambao wanatumia talanta yao kwa njia yenye haifai.
Naam.
Maybe a piece of advice to them, and again, kuna watu wenye wako na talents na wameziweka pale nyumbani, they're not using them or maybe they are scared of coming out.
Yeah.
Pengine ungewashawishi vipi?
Ningesema kwa fursa ambayo uko nayo, nadhani kila mtu saizi ako na simu, simu ya mkono, yeah? Na watu wanatengeneza content ama wanatengeneza hata ka video kadogo, huwezi jua inaweza kupeleka mbali sana. So kwa hivyo kama uko na hiyo talanta na maybe hujapata fursa ya kuja kwenye theater ama hujapata fursa ya kufika kwenye TV ama kwenye filamu, bado unaweza fanya kwa simu na bado utaweza watu wataweza kukujua polepole na utaweza kwa kitu kubwa, huwezi jua kenye itafanyika. Na pia nataka kuwashawishi kila mtu ambaye ako na talanta. Kuna wakati hapa Kenya Cultural Center huwa wanaweka auditions, yani wanaambianga watu kama uko na talanta kuja, kwa sababu usipojileta hapo hawatajua uko na hiyo talanta. Kwa hivyo tunafaa kuchukua nafasi ya kutembea tembea kwa hizi kama Kenya Cultural Center, tutembee tuone nini iko. Kama ni auditions, jitokeze, huwezi jua inaweza kuwa fursa yako, na wakati Mungu amesema ni wakati wako wa kung'aa.
Okay, na nimeona waziri hapa wamezungumzia jambo la kuwa kutakuwa na more contents kwa local media ambapo haikukuwa.
Naam. Naam.
For example, tunaona kwa local media tunaona kuwa ni internationals, especially Philippines play ndio ziko kuliko za Kenya. What do you think about that?
Naam. Nadhani hatujajieka hapo nje, hatujajionyesha. Na ndio maana alikuwa anaita akisema tujitokeze, kwa sababu ukionyesha talanta yako kwa giza hakuna mtu ataona. Na natuambia tujieke huko nje, kama ni kuadvertise, tujiadvertise, tujisukume, kwa sababu hivyo ndio tutajulikana. Na hivyo ndio wa Filipino ama wa Mexicano wameweza kujulikana juu wamejisukuma. So kwa hivyo pia sisi tunafaa kujisukuma na tunafaa kujiweka kwa nafasi yenye tunaweza onekana na content yetu iweze kufika kwenye station zenu.
So you think that production ama scripts ndio tuko chini ama what?
Na naweza sema mimi mwenyewe ni producer. Mimi ni producer wa theater company inaitwa Millers Productions. Kwa hivyo content yetu ni amazing. Hata nitawapatia nafasi siku moja mkuje muone show yetu. Content haiko chini, quality iko poa. Ni vile tu hiyo exposure haijakuwa. Vile mwaziri amesema, tunajua kuhusu filamu, tunajua kuhusu maybe muziki, lakini theater iko chini kidogo, haijajulikana. Kwa hivyo tukiweza kujitokeza, basi hivyo ndio tutaweza kuwa kwenye stesheni zenu vile mnavyosema.
Okay, thank you.
Thank you very much. Asante.
Nikiripotia Ayo TV toka Nairobi, Kenya, jina langu ni Ronald Sang.